Viongozi mbalimbali wa shirika la reli nchini TRC wakiongozwa na meneja mradi wa SGR wameutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa inayojengwa kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge. Ujenzi huo unajengwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza wenye urefu wa kilomita 1219. Mtazamaji, kabla ya kuanza kwa safari hiyo ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo ndipo awamu ya kwanza ya ujenzi itakapoishia, katika ukumbi wa mikutano wa shirika la reli nchini kilifanyika kikao kifupi ambacho kilikuwa na uwasilishaji wa mada kwa wahandisi wote ambao watasimamia miradi ya reli ukiwemo uboreshaji wa reli ya kati. Habari nzuri hapa mtazamaji ni kuwa uboreshaji wa reli ya zamani utaiwezesha treni kubeba kutoka uzito wa mizigo ekseli tani 13.5 hadi ekseli 18.5 kama inavyoelezwa na Injinia Mulemba Singo.
Na mradi wetu kama ambavyo tumesikia, mradi wetu tunaboresha kurejesha huduma ya reli ya kati katika ubora wake uliokusudiwa, tukilenga kufanya ubora wa huduma kwa miaka 10 mpaka 15 ijayo, wakati tukiendelea na mikakati mikubwa ya kuboresha ya ujenzi wa mradi wa mkubwa wa standard gauge. Katika mradi wetu tunategemea kuinua uwezo wa kubeba mizigo kutoka uzito wa ekseli moja kubeba tani 13.5 mpaka tani 18.5, na hapo hapo katika kuboresha reli hiyo tutang'oa vyuma vya reli kilomita 313 na kuweka vyuma vingine vipya vya reli na kuboresha madaraja yapatayo 393. Katika mradi huu pia tunakwenda kuweka mfumo wa kisasa wa mawasiliano ambapo kutakuwa na uongozaji wa treni kupitia kwenye kompyuta tofauti na mfumo uliopo wa kutumia makaratasi.
Maizo Mgezi ni meneja mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Anasema ujenzi hadi sasa kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kimefikia asilimia 16.
Sasa kwa kifupi kuhusu maendeleo ya mradi. Mradi wa Standard Gauge mpaka sasa hivi kwa ujumla wake kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tumefikia asilimia 16, na kama nilivyoshaeleza tumeshalipa fedha kwa mkandarasi kiasi cha trilioni 1.21, na tuko mwezi wa 13, tunategemea tumalize Mungu akipenda mwakani Novemba. Hapo ndio tulikofika. Lakini kwa sasa kazi ambazo ukienda site utaziona ni za ujenzi wa tuta, kwa maana kukata milima na kufikia, lakini pia kujenga makalveti, lakini na kujenga madaraja.
Mtazamaji, ndipo safari ya kuutembelea mradi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa viongozi wa shirika la reli ukaanza, ambapo kituo cha kwanza kikawa katika eneo la Ilala Shauri Moyo, ambapo ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 2 linajengwa na daraja hili litapitisha treni kwa juu. Je, daraja hili mtazamaji limefikia hatua gani kwa sasa? Meneja mradi Maizo anaeleza.
Sasa hili daraja linaanzia stesheni ya Dar es Salaam mpaka pale Ilala Block Post unapopajua kidogo pale Ilala Block Post. Ndio maana nasema lina urefu wa kilomita 2.5. Maana yake stesheni yetu ya Dar es Salaam sasa haitakuwa kwenye ardhi, itakuwa iko juu. Kwa hiyo kuanzia Dar es Salaam pale mpaka Block Post reli yetu itakuwa juu. Hii ndio tunaita grade separation, yani sio level crossing. Level crossing zetu ndio pale reli na barabara zinakanyagana. Sisi ni grade separation. Maana yake ili magari yapite chini, reli ipite juu kuondoa msongamano. Lakini vile vile hii tuna advantage ya nafasi. Unapotumia nguzo unatumia nafasi kidogo zaidi ukilinganisha na kama ungelaza chini. Kwa hiyo hii tu kwenye site ya nguzo, kama unavyoona ndio nguzo imekwisha, lakini pale ilikuwa juu ya nguzo ile mnaona kuna kitako kile. Kile tunakiita pile cap. Yenyewe ndio inabeba yale mabimu mnaona juu, yale mabimu yatapigwa vile kama manne. Sasa kote yatawekwa vile. Yakishawekwa yale manne, juu yake ndio zinawekwa kokoto, juu yake reli, juu yake treni tunapitisha.
Pengine vipi kwa sehemu ambazo wanyama watakuwa wakivuka?
Kitu kingine katika reli hii tutaifence. Kwa swala cross hamna. Wanyama tuta provide kitu kinaitwa underpass. Yaani wapite chini in form of culverts. Na sehemu nyingine hizo underpass zitapitisha pia pedestrian, kwa maana watembea kwa miguu na magari na guta na hivyo.
Eneo la Pugu, mtazamaji, ndipo kutakapojengwa kituo cha treni ya mwendokasi. Umbali wa kilomita 22 tunakutana na ujenzi wa pasua au cutting kwa lugha ya kitaalamu. Hapa ndipo ambapo treni itapita katikati ya mlima kama inavyoelezwa na meneja mradi.
Hapa tunafanya kitu kwa kitaalamu tunaita cuttings au Waswahili huku kwenye reli tunaita pasua. Na pasua hii ni moja ya zile pasua ambazo ziko deep sana, kina kirefu, zinakwenda zaidi ya mita 60 toka ilipokuwa.
Kwa hiyo hapa treni ndio itapita chini hapa, itakuwa inapita chini.
Treni itapita chini kama unavyoona hapa wanapochimba, treni ndio itapita chini. Kwa hiyo tunachimba mpaka tupate ule usawa ambao tumeusanifu kwa maana ya kujenga reli.
Mtazamaji, umbali wa kilomita 68 kutokea Dar es Salaam hapa panaitwa Kikongo. Kinachofanyika hapa ni ujenzi wa daraja ambalo litaifanya treni kupita juu na magari kupita chini. Je, kipi kinazingatiwa zaidi katika hatua za ujenzi wa aina hii? Injinia Masanja Machibya ni meneja mradi msaidizi wa mradi kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro.
Hapa ni eneo la Kikongo, kilomita 68 kutokea Dar es Salaam, 68 plus 800. Kinachofanyika hapa ni ujenzi wa reli kupita juu, barabara chini. Lengo lake na madhumuni yake, wakati wa operation tusiinterfere speed ya 160 kwa saa, kwamba driver wa treni ya sasa hivi unapokaribia barabara huwa kuna signal zinawekwa au alama kwamba kumwalert driver wa train kwamba na unaenda kucross barabara. Lakini kwa ujenzi huu kutenganisha barabara na reli, it means kwamba tuoperate kwenye 160 kmph bila kuathiri operation za barabara. Kwa kinachojengwa hapa ni tunaita ni overpass. Train juu, barabara chini.
Na wananchi pengine wa kutembea kwa miguu watapita hapa pia.
Wataitumia kama sehemu ya kupita kwa miguu. Itazingatia uwepo ku provide barabara ya waenda kwa miguu na matumizi ya magari.
Tunaona wanaweka mawe, wanashindilia mawe. Haya mawe yana kazi gani?
Lengo la kuweka mawe, hii sehemu ni tepe, ina maji maji. Kwa unapoweka mawe unaongeza uwezo ama kwamba uwezo wa udongo na daraja lako utakalolijenga. Sawa. Kwa hiyo sehemu ni chepe chepe. Ili kupaimarisha kujenga daraja lenye ubora, tunaweka mawe kuongeza uwezo wa msingi kuimarika.
Na itakuwa na urefu gani daraja hili?
Daraja hili litazingatia vipimo vya barabara ambapo wao wanasema kwamba uwe na mzigo, uwe na clearance ya mita 5 above ili mizigo hata malori makubwa yaweze kupita.
Ya miamba ambayo ni kazi kubwa sana kipande hiki cha kuanzia kilomita 145 mpaka kilomita 160. Upasuaji wa miamba ni kazi ngumu sana, lakini hakuna jinsi, lazima ifanyike. Kama unavyoona hapa ni karibia kilomita nusu milioni za miamba zinalipuliwa.
Wanatumia muda gani pengine?
Hii inaweza kuchukua miezi miwili mitatu kipande hiki hapa, kwa sababu ni kazi ngumu, na kama unavyoona walianzia pale juu ni mita 23 wanapasua ni miamba tu mpaka wanapofika level ya reli.
Mtazamaji, hatua ya viongozi wa shirika la reli kuitembelea miradi hii unakuja kufuatia kuungana kwa iliyokuwa RACO pamoja na TRL, ambapo kwa sasa wamekuwa kitu kimoja kiutendaji kufuatia sheria ya reli ya mwaka 2017 kupitishwa na bunge na kisha kusainiwa na rais.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia tupo eneo la Mlima Kila, ni kilomita 155 kutoka Dar es Salaam. Eneo hili mtazamaji, ndilo ambalo litachimbwa kokoto za muda, kokoto hizi ambazo zitakwenda kutumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Hili ni eneo ambalo mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia kwa upande wa juu maandalizi yanafanyika ya uchimbaji wa kokoto. Kutoka eneo la Kila hapa kilomita 155, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.